Wangeliitunza Sabato katika mtazamo wa Agano Jipya, watu wengi wangevutwa na kujiunga na kanisa hili. Bahati mbaya sana, wengi wanaitunza Sabato katika jicho la Agano la Kale. Hapa ndipo kunakuwa na shida. Sabato imekusudiwa iwe kumbukumbu ya uumbaji. Sabato imekusudiwa itutangazie utakaso kupitia damu ya Yesu. Sabato imekusudiwa itutangazie kwamba hatuokolewi kwa matendo yetu mema, ila tunaokolewa kwa matendo mema aliyofanya Kristo Yesu. Maana yake tunapumzika kwa kuwa tumelipiwa deni. Hatujipi msongo maana dhambi zimesamehewa. Sasa sikia, hii ishara ya kumbukumbu ya uumbaji, hii ishara ya kumbukumbu ya utakaso, hii ishara ya kumbukumbu ya kusamehewa dhambi, hii ishara inapigwa vita. Nami nawaambieni, mgogoro sio siku, mgogoro ni kile ambacho kimebebwa na hiyo ishara. Sikiliza vizuri. Hey, nisikilize hapa. Ukiona unashambuliwa na shetani, shetani hakushambulii wewe, anashambulia ulichokibeba. Tunaanza kuelewana sasa, eh? Ukiona Mungu ananilinda mimi, mtazame vizuri. Ukiona Mungu ananilinda mimi na hivi anavyonitetea, na amenitetea sana, sio kwa sababu ya utakatifu wangu, ni kwa sababu ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Mungu analinda kitu chake alichokiweka hapa. Haleluya. Ukiona shetani ananishambulia, sio kwa sababu ananitafuta mimi, anatafuta kilichoko. Ukiona Sabato inashambuliwa, haishambuliwi siku, kinashambuliwa kilichobebwa na Sabato. Jiulizeni maswali yafuatayo hapa nchini Tanzania. Ni kwa nini interview za kazi nyingi zinapangwa siku ya Sabato? Ambao wamefanya interview wananielewa ninachokisema. Kaeni mjiulize maswali. Hii nchi moja hii, serikali haina dini. Tuko sawa sawa? Wametangaza kabisa hawana nini, ila waumini wake wana dini. Ndivyo serikali yetu ilivyo. Ndio maana inaheshimu kila mtu na ibada yake anayofanya. Serikali inaheshimu. Tunasali hapa leo, serikali imetuheshimu. Tutasali siku ya Sabato, serikali inatuheshimu. Watasali Ijumaa, serikali inaheshimu. Watasali Jumapili, serikali inaheshimu. Kwa nini wanaopanga tarehe za interview hawaheshimu imani za watu? Wanapanga siku ya Sabato ili hali wakijua kabisa kuna wasabato ambao hawatakuja katika interview wakati huo. Kwa nini wanafanya hivi? Imani yenu inapimwa. Kama kuna haki sawa kwa watu wa dini zote katika utendaji wa kazi katika nchi hii, basi interview zote zisifanyike siku za ibada, zifanyike Jumatatu, ni siku ya kazi. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa. Ndio ukweli. Tuna watu wetu wengi sana wameteseka. Imepangwa siku ya Sabato, haendi, wanakosa kazi. Unakuja unatazama, unasema hivi tunayoyatamka mdomoni ndio ambayo tunayafanya kweli? Imani inapimwa. Na mimi nawaambieni, hiki tunachokiona sasa hivi ni microphone test. Huko tunakoenda wataangalia wengi wanakubali upande gani. Na niwaambieni, mimi sina mgogoro, mtazame vizuri macho yangu. Sina mgogoro na siku ya ibada ya mtu. Sina mgogoro kabisa, usije ukaninukuu vibaya. Sina mgogoro na siku ya ibada ya mtu hata kidogo, hata siku moja. Na naheshimu hivi vitabu vitakatifu vyote kabisa, na viheshimu, ila kwangu chenye neno la mwisho ni Biblia. Haleluya. Nenda kaangalia katika Quran. Quran inapotaja habari ya siku ya Ijumaa, kufanya ibada siku ya Ijumaa, katika Suratul Jumua imeweka wazi kabisa, inasema enyi mnaoamini, mkisikia adhana siku ya Ijumaa, acheni shughuli zenu, enendeni mkamtaje Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo tawanyikeni juu ya ardhi mkajitafutie riziki. Ishara kwamba Ijumaa sio siku ya kupumzika. Iko wazi, siwezi kugombana na hiyo. Njoo siku ya Jumapili, iko wazi kabisa kabisa kabisa.
Yeyote ambaye anayesali siku ya Jumapili sina mgogoro na yeye, na akiniita kanisani nakwenda. Mgogoro wangu mimi sio siku, hata siku moja, hata siku moja. Lakini iko wazi kabisa, ukiuliza kwa nini tunasali Jumapili, wanakuambia kanisa liliamua kwa sababu Yesu amefufuka. Na mimi nawaambia maamuzi yenu ni sahihi kabisa mlivyoamua, ila siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Haina tatizo kabisa. Na mimi nahitaji nyie niwatoe kwenye siku, maana mgogoro wenu ni siku. Mgogoro sio siku, mgogoro ni kile kilichobebwa. Tunaanza kuelewana sasa. Hicho kilichobebwa hicho ndio mgogoro wenyewe. Na mwisho kabisa kutakuwa na makundi mawili tu nimewaambia, wanaokubali kumtii Mungu na ambao watakubali kutii mamlaka iliyo kinyume na Mungu. Na wewe unayeshika Sabato usije ukadhani kwamba umefika. Tuko sawa sawa? Bila Yesu Sabato ni yai kabisa. Cha kwanza kabisa, kabla Yesu hajaja, wanatafutwa watiifu kwa Mungu aliye hai. Maana amri zitakuwa ni nyingi, lakini atakayesikia amri ya Mungu ndiye atakayeishi. Kwa nini aseme wamepaswa kuwa wastahimilivu? Kiswahili cha zamani kinasema hapa ndipo penye subira. Cha kisasa kinasema wanatakiwa kuwa wastahimilivu. Kwa nini wanatakiwa kuwa wastahimilivu? Ni kwa sababu itafika hatua, Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hili, itakubidi kufanya uchaguzi wa kumtii Mungu au ajira. Naongea na watu na binadamu. Itafika hatua utaambiwa sasa chagua, unataka kazi au unataka ibada? Ukisema nataka ibada, anakuambia andika barua ya kuacha kazi. Panatakiwa ustahimilivu, panatakiwa subira, panatakiwa uvumilivu, maana wakati huo una watoto ambao wanahitaji walipiwe ada. Wakati huo una madeni ya SACCOS, marejesho yanatakiwa. Wakati huo una kodi ya nyumba, wanataka mali zao, na utapiga magoti na kuomba Mungu ingilia kati, na utamsikia amenyamaza kimya, hasemi chochote, na wanakuja kabisa. Kuna wengine mliweka rehani nyumba zenu, umeshindwa kulipa ule mkopo, wanakuja kupiga mnada nyumba yako, na sababu iliyofanya wache kazi ni ibada. Na utasikia watu wakuzomea, mjinga huyo ameacha kazi eti kisa ibada. Sasa ngoja nyumba ipigwe mnada, utafunga siku tatu. Mungu ingilia kati. Haingilii kati, kampuni ya kupiga mnada itakuja pale nyumbani kwako. Panatakiwa uvumilivu. Kuna mtu anasema sasa, mchungaji, ikitokea hivi unafanyaje? Panatakiwa uvumilivu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ulikuwa unatembelea gari nzuri, ofisi nzuri, sasa unaambiwa kapande daladala, gari ya ofisi kabidhi. Alafu watu wanakuuliza kwa nini umeamua kukabidhi gari ya ofisi? Unawaambia wamecheza na ibada ya Mungu wangu, nimeona heri kupanda daladala kuliko kazi. Panatakiwa uvumilivu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Nimewahi kusikia nikitoa hiki kisa cha dada mmoja ambaye wakati mimi ninafanya kazi ya uinjilisti kule Mvomero, ambaye tulimhubiri injili akampokea Yesu Kristo. Baadaye tukapotezana, akapata ugonjwa ambao ilikuwa ni mizimu ambayo ilikuwa inamtesa, akakonda akiwa amelala kwenye kitanda, utafikiri ni blanketi limekusanywa, na wamemwambia aende kutambika ili apone, amegoma. Anaambia bora nife. Siku nimekaa nje na mwenzangu tunaongea tu hapo, ambaye tunafanya naye pamoja pale, nikaletewa barua na katoto kadogo kametoka milimani, milima ya Unguu kule, kameleta ile karatasi na itazama, imeandikwa, anasema nakusihi uje haraka sana uwezavyo, maana hali yangu ni ngumu, imani yangu inatetereka. Kwa kifupi tukapanda tukafika kule, tukamkuta amelala hapo, yuko hoi. Nilienda na mzee mmoja, Tukaongea naye habari za imani yake kuwa imara. Anasema, mchungaji, mmekuja hapa nahitaji jambo moja tu, uniombee. Kama Mungu anahitaji kuniponya aniponye. Nimeenda hospitali, nimepima kila kitu, hakuna, lakini nakonda kiasi hiki. Mungu aniponye sawa. Kama amekataa, bora nilale kuliko kupigia magoti mizimu niliyoikataa. Nikatoka na mzee mmoja ambaye tumekuwa naye pale, akanivuta akanipeleka pembeni. Unajua nyumba za vijijini jinsi zilivyo, mko tu kwenye hapo nyuma hapo, lakini madirisha yetu ya vijijini yale, mnachokiongea nje kinasikiwa mpaka ndani. Yule mzee akanivuta akaniambia, Mbaga, wewe ni bwana mdogo sana. Nikamwambia, mzee, nimeelewa, mimi ni mdogo kwako, heshima yako mzee. Akaniambia, huyu mtu hapo ndani anakusikiliza na anakuheshimu, ukimwambia kitu atafanya. Nikamwambia sawa, niambie. Mwambie akubali, wakatambike apone, atarudi kanisani tu. Sikusema la heri wala la shari. Tukarudi pale, kumbe yule dada ametusikia. Akaniambia, mwinjilisti, nimesikia mlichokuwa mnasema hapo. Mimi nilichoomba ni Mungu aniponye au aniue basi. Siwezi kusahau, nikamshika mkono wakati amelala kitandani, mkono ni wa moto. Niliomba ombi fupi. Na nyie mna matatizo makubwa, Mungu awasaidie. Mnaamini mtu akiomba maombi marefu ndipo umesikiwa. Niliomba ombi fupi ambayo sijawahi. Ilikuwa rahisi kabisa. Mungu, huyu ni mtoto wako, mponye ili utukufu wako uonekane. Kwa jina la Yesu, amina. Kaondoka. Tumekaa pembeni pale, mjomba wake alikuja akapiga mkwala akiuliza Mbaga ni nani, maana alikuja na panga. Mzee wa kanisa akaamua kumwambia ndio huyu haraka haraka, sio alifikiri nakatwa panga, sijui. Lakini kwa kifupi tukapewa uji tunywe. Wakati mjomba alikuwa na hasira na mimi. Tunakunywa uji hauji, yani sijaweka mdomoni, kale katoto kale kale kanakuja. Kana mwinjilisti. Nikamwambia unasema, nisema dada anakuita. Nikanyanyuka kufika kule na anasema nina njaa. Mtu ambaye alikuwa hasikii kula chochote asema nina njaa. Unatoa oda ya uji mwingine wakati una uji mkononi. Wakati huo hakuna corona, kwa hiyo hatuogopi kitu. Kunywa. Amekunywa haraka, jasho likamtoka. Akanyanyuka, akasema nataka kwenda kule, mmenielewa. Kaambia shangazi yake mshike mkono mpeleke. Akasema sitaki kushika mkono, naenda mwenyewe. Sasa anatembea huko anapepesuka, mimi moyoni nasema hii imani imenizidi hata mimi. Akaenda kule akarudi. Nilivyoona ule muujiza nikasema hapa sio pa kukaa sana, ni kuondoka. Tunashuka ule mlima na yule mzee wangu hatusemeshani, ila tunakumbuka maneno ambayo aliniambia kabla hatujashuka. Wakati tumetoka tu nje akaniambia, umemwona alivyokunywa uji sana? Nikamwambia ndio. Akaniambia, nilikuambia mwanzoni wewe ni mtoto mdogo. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia sasa ngoja nikwambie, ukiona mgonjwa ambaye alikuwa hali anakula sana, anaondoka. Unajua tulishuka hatuongei vizuri, tunatazamana tu. Siku zikaenda, mimi karudi zangu chuoni Uganda. Na wakati huo bahati mbaya mambo ya changamoto ya mitandao ni kazi. Mimi ndo nilikuwa super hapo katika kaeneo hapo, nina simu ya mkononi, katika watu wachache wenye simu ya mkononi nilikuwa mmoja wao. Nilikuwa na simu yangu inaitwa Siemens A51 kadogo, ukikazima hivi unaona kuna vichura vinakimbia vinapotea. Ndio nilikuwa nako hapo. Wakati huo simu ikiita hupokei haraka ili watu wajue unayo. Nikarudi zangu chuoni. Nimerudi siku moja nanunua aina fulani ya samaki wanaitwa nguruka kutoka Kigoma. Tukapo Morogoro. Tulikuwa tunawapenda sana wanafunzi kwa sababu ukibeba boksi zima unapiga semester nzima. Unajua maisha ya shule muda wa haupo.
Nguruka wana chumvi hatari. Kwa hiyo inabidi waloweke ukienda darasani. Ukirudi imeyeyuka. Unakaanga mambo yanaenda. Sasa nipo sokoni ndo nachagua chagua nguruka. Nashingia mtu mmoja anaita pale, mwinjilisti. Anamwambia yule muuza nguruka, bili hiyo leta kwangu. Nikamtazama, ni mdada, mimi kijana, wakati huo sijaoa. Nikamwambia yule mtu, acha hiyo habari, nitalipa mwenyewe. Yule akakazia, sema hapana. Alafu anacheka. Akanitaja kwa jina, nikajua huyu mtu ananifahamu. Ikabidi niende. Hey, wewe ni nani? Anacheka, anasema ngoja kwanza oda ya nguruka ije. Na hangaika kichwani, mwisho au nilienda makambi mahali. Mwisho kabisa akasema kumbuka. Nikukumbushe kabisa, nikumbushe. Anasema uji mlimani. Sikiliza. Mungu anachokitafuta ni watu watiifu. Najua kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, ni kweli, lakini mbona bado kuna dhambi napambana nayo katika maisha? Je, mimi nitawekwa kundi gani? Naomba unisikilize hapa vizuri. Uongofu hautokei siku, usije ukakata tamaa hata siku moja. Petro alikuwa na Yesu, lakini alikuwa bado hajaweza zote. Sikia kauli ya Yesu, utakapoongoka waimarishe ndugu. Mpaka Yesu anapaa, Petro ana madhaifu. Huwa nikiongea hivi, kuna baadhi ya watu wanasema, mchungaji, ukisema hivyo umewapa tiketi ya kutenda dhambi. Nawaambieni hakuna. Nikiwaambia hivi nitawasaidia kukimbilia msalaba wa Kalvari. Piga picha, upo kanisani na umetenda dhambi, na usikie Mungu anakutangazia kwamba kwa dhambi yako uliyotenda amekukataa kabisa. Utaendelea kuja ibada? Tuache unafiki, tuongee ukweli. Utaendelea kuja ibadani? Utaachana na ibada kabisa? Si ndio kweli jamani? Lakini siku ikatokea umetenda dhambi kabisa na unajijua kabisa una dhambi, tena Ijumaa jioni na kesho Sabato, ile unasema sitaenda maana najisikia hatia, alafu unasikia sauti inakusemesha sasa, mwanangu, bado ninakupenda, njoo tusemezane. Utajisikia? Hakuna mtu yeyote tena, hata wale ambao wanajidai wanakwambia mimi nimeshinda. Unasikia vizuri eh? Wanaojidai kwamba wao wameshinda kila kitu ni unafiki. Na unafiki wenyewe unakuwa hivi: binadamu aliyewahi kushika amri za Mungu bila kuvunja hata moja ni mmoja tu, Yesu Kristo. Mmoja tu. Wengine wote una nuru upande mwingine, kuna maeneo mengine bado unapambana katika maisha yako. Wote tuache unafiki. Nimesema wangapi? Sasa badala ya kuzikana, tushikane mikono tupelekane kwa Yesu Kristo. Mshike mwenzako ambaye bado pombe inamsumbua, acha kumpiga mawe. Mshike mkono ambaye bangi inamsumbua, acha kumpiga mawe. Mwambie njoo twende kwa Yesu, twende kwa Yesu. Anakuuliza, mbona na wewe unachechemea? Unasema hata mimi ndo naenda hivyo. Kwa hiyo nimeona tu twende wote pamoja na tatizo langu la mguu. Haleluya. Bahati mbaya ni hii ambayo Mungu atusaidie tuweze kuelewa. Katika vita yote wanajeshi wanaelewa mwenzenu akijeruhiwa hamumwachi, mnabeba. Ni either mumbebe akiwa majeruhi mkamsaidie, au mbebe akiwa maiti mkazike. Ukiona jeshi limeacha maiti, si kwa sababu ya uzembe. Walipambana mpaka tone la mwisho, wakaona waondoke. Ila bahati mbaya sana katika Ukristo, mwenzetu akijeruhiwa tunashiriki kumla nyama. Naongea na watu wana binadamu. Ndio bahati mbaya sana. Nasema yeye amefanya nini? Nasema amekamatwa ugoni. Nasema hilo.
Namaanisha nini hapa? Namaanisha hivi, saints sio holy. Holy ni asiye na dhambi. Saints ni mwenye dhambi, wenye dhambi waliosamehewa kwa neema, bado wanapambana. Wakati anapotembea kuna mshale unampiga, akipigwa na mshale anautoa. Haleluya! Akiambiwa rudi nyuma, anasema sirudi, namsogelea Yesu Kristo. Maana kule mbele kule anasikia Yesu anasema njoo. Akisikia kauli ya Yesu anasema njoo, anajivuta, anakwenda, anakwenda, anakwenda. Ndugu zangu, mgogoro wa dhambi katika mwili wako tutauambia bye bye siku tukivalishwa mwili mpya. Lakini maadamu tunao mwili huu, usije ukajidai, ila nyenyekea katika miguu ya Yesu Kristo. Tii amri za Mungu kwa msaada wa Yesu. Jambo la pili muhimu, imani ya Yesu. Ndipo nitakapomalizia. Wanashika amri za Mungu na imani ya nani? Imani ya Yesu. Sasa hapa naomba tusikilizane vizuri kwa sababu nitamalizia hapa. Sikia. Kuna tofauti ya imani kwa Yesu na imani ya Yesu. Tuko sawa sawa? Hapa hajasema wenye imani kwa Yesu. Amesema wenye imani ya Aha, sasa maana yake ni nini? Yesu wakati anaondoka aliongea maneno mazito sana. Kati ya vitu alivyoongea ni hiki, anasema amani. Sijasema imani, nimesema kitu gani? Amani na waachieni. Anasema niwapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Neno na waachieni ni neno ambalo lilikuwa linatumika kwa Wayunani. Kulikuwa na tofauti ya maneno kadhaa. Moja, kumwachia huyu bwana huyu anayesoma hapa mafungu. Angalia, hii ni simu yangu hii. Kumwachia hii simu nikiwa naenda kufanya kitu fulani kwa Myunani ni tofauti na kumwachia hii simu wakati mimi ninakufa au ninaenda moja kwa moja. Neno ambalo limetumika pale, amani na waachieni, ilipaswa litumike hivi: amani ninawarithisheni. Ina maana ilikuwa ya kwake akatuachia. Na anasema ambayo nawaachieni mimi sio kama ulimwengu unavyowaachia. Kwa nini? Ulimwengu unaamini kwamba amani ni palipo na utulivu, pasipo na changamoto. Yesu anasema ya kwangu nayoachieni iko hivi, katikati ya changamoto msiwe na hofu, niko na ninyi. Ndio tofauti yake hii. Wakati fulani akiwa kwenye boti na wanafunzi wake, dhoruba ikapiga ikapiga, yuko ndani tu amelala, yuko amelala, wakapambana wakapambana. Nashawishika mimi kama mimi, nashawishika kwamba Kefa, Petro ndiye aliyeenda kumwamsha, maana hakuna mwingine ambaye angekuwa na ujasiri wa kumwamsha. Akaenda akamwambia, huoni kwamba tunaangamia? Yaani umelala, sisi tunateseka namna hii. Maana yake ni nini? Hata kama huna chochote kwenye account, kuwa na amani ya Yesu katika maisha yako. Maana amani aliyokuwa nayo ilikuwa ni matokeo ya imani ya kwake ambayo ametuachia na sisi. Anasema wenye imani ya Yesu, imani iliyokuwa ndani ya Yesu. Yesu alikuwa na imani ya namna gani? Alikuwa na imani iliyojengwa katika uaminifu wa baba yake, sio uaminifu wa pesa. Na kuna watu wako hapa mnanitazama, ukiwa na pesa nyingi sana ndipo unajisikia kwamba, anasema nina ulinzi. Ni kweli imetajwa kwenye Biblia kwamba fedha ni ulinzi kwenye Mithali, lakini sio ulinzi wa kila kitu. Kuna wenye pesa lakini hivi tunavyoongea wanakata roho. Kuna ambao walipelekwa kwa wataalamu. Mtaalamu wa miguu yuko hapa, super specialist wa mguu, wa moyo, wa kichwa, wamemzunguka.
Lakini maspecialist wanaona mtu anakata roho akiwa wako hapo. Maana yake ni nini, ndugu zangu? Hata kama una kila kitu, lakini kama humwamini Mungu aliye hai, huna chochote. Ukitaka ujue ile imani ya Yesu ambayo inatakiwa ni imani ambayo dunia ikiendelea kukaza mambo kuwa magumu, sisi tutaendelea kumtumaini Mungu aliye hai. Ukitaka ujue hii imani ya Yesu, nenda kamwangalia akijaribiwa siku 40. Siku 40 sio mchezo. Kuna watu hapa wamefunga siku 10, tunakaribia kumaliza, wengine ndio wanafuturu leo, lakini hapo katikati walipambana na vikwazo. Na mimi niwaambieni, kufunga siku 40 sio mchezo. Alafu uko peke yako. Tena niwape taarifa mapema ambao mnajipanga kuingia katika staili ya mfungo. Iko hivi, siku unayofunga ndiyo siku na changamoto nyingi. Utatukanwa bila sababu, bodaboda itakatiza mbele yako ili utamke maneno. Ndiyo siku ambayo unaondoka umevaa vizuri kwenda kanisani, mdada mzima unakwenda kanisani, ile unatoka nje tu kisigino cha kiatu ujue, na ndicho ulichokuwa unategemea. Nani mwanadada hapa mwenye ujasiri wa kuja kanisani na ndala? Akiulizwa anasema kisigino kiling'oka asubuhi, nikasema siachi ibada. Ukimwambia nena hiyo kanisani, anasema kucha zangu na viatu vimeficha mengi, sitaki zionekane hivi hivi. Unapeleka kucha, unaenda kuabudu Mungu. Imani ya Yesu. Siku 40 anafunga, wakati njaa ndipo imekolea. Huyu Yesu huyu amekaa ametulia namna hii, anaangalia jiwe. Shetani kumbe alikuwa naye masaa yote tangu siku ya kwanza alipoanza kufunga. Na mimi niwaambie, tangu siku ya kwanza mlipoanza kufunga, shetani anawatazama, anaangalia namna hii, akasema ana njaa. Akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe yawe mikate ule. Na una habari kwamba alikuwa na uwezo huo? Si unajua alikuwa na huo uwezo? Akatazama hivi, akarudi, akamwambia, unakumbuka alisema command, unamsikiliza nani? Akasema mtu hataishi kwa mkate tu. Aha, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna watu wenye vyakula lakini wanakufa. Kuna watu wenye mitungi ya oksijeni lakini mapafu yamegoma kuvuta. Mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Akasema sawa sawa. Na kingine, maana udhaifu wa binadamu wa kwanza njaa. Wananiangalia, ngojeni niwaambie, kilichokutoa kijijini kwenu ukaja Kibaigwa ni nini? Njaa ndio kitu kikubwa. Akasema sasa binadamu wote wanapenda utajiri. Hadi nilisikia mtu mmoja anasema, alinichekesha sana, anasema ni kweli vitu vyote ni vya kupita, magari ni ya kupita, nyumba ni za kupita, vyote vile ni vya kupita, ila wakati vinapita vipitie kwako. Ile bwana nilichekesha sana hiyo. Anasema ni kweli ni vya kupita, ila tu vikipita. Akamwambia, unaona hii milki yote ya dunia hii, ukinisujudia mimi nakupa. Nataka niongee hili kwa uchungu. Kama kuna kitu kibaya ambacho kimemwaga damu za watu walio wengi, madaraka. Watu wamepoteza maisha yao kwa ajili ya watu wanaopigania madaraka. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, alikuwa ananisimulia story ya vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimetokea katika nchi za Kiafrika.
Ninahifadhi majina na nchi kwa sababu za kidiplomasia. Ananisimulia, anasema ni mtu ambaye yuko karibu na kati ya hao nao kwenda kuwataja. Anasema, mchungaji, ilitokea siku moja maiti zilikuwa zimejaa mochwari za watu waliokufa, waliouana kwa sababu ya vita za kisiasa na kikabila. Anasema yule mpatanishi akawachukua viongozi wa kisiasa wakubwa, akaambia twendeni. Anasema akawapitisha kwenye zile maiti za watoto na watu wazima. Anasema nyingine zimejaa, matumbo yamejaa, ziko hapo. Anasema huyu msuluhishi aliamua awapitishe kwa makusudi. Wakapita, wanaangalia, wanatazama wale viongozi wa kisiasa waliochochea machafuko. Anasema wanapita, wanapita, wanapita. Anasema kiongozi mmoja akatoa machozi, akawa analia. Huyu mpatanishi akamtazama, lia ili ujue matokeo ya kauli zako kwenye majukwaa ya kisiasa zilileta matokeo haya. Sasa watu yule anaendelea, wa pili naye analia, analia. Alipoangalia zile maiti analia. Anasema huyu mmoja, anasema alipomtazama wametoka nje, akamwambia mmeona matokeo ya kauli zenu? Anasema yule mwingine hata kutoa chozi hata moja, akasema amani si lele mama, lazima damu imwagike ndipo amani ipatikane. Madaraka. Na mimi nawaulizeni, kwani makanisani watu hawagombanii madaraka? Naongea na watu wana binadamu. Wakati uchaguzi wa makanisa unapokaribia, si ndio watu wanaanza kuwa na maskendo mengi? Kabla ya hapo amani tele. Mwisho wa mwaka uchaguzi unakaribia karibia, hapo ndipo unaanza kusikia mzee fulani yuko hivi, mahazini yule anakula hela. Siku zote mlikuwa hamsemi. Madaraka. Imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni ile ambayo utamtazama pale akiwa anaomba. Ndugu zangu, nimechukua muda mrefu kwa sababu hapa ndipo mambo mawili yanatakiwa. Je, kuna wakati Yesu aliomba ombi na hakujibiwa? Ndiyo. Wengi wanasema kila ombi ambalo Yesu aliomba alijibiwa. No. Nitazame. Hata wewe hapo kuto kujibiwa maombi yako haina maana hupendwi, ila ina maana kwamba baba yako ana njia nzuri kuliko hiyo. Amepiga magoti pale anaomba, anasema alivyoangalia kifo cha milele. Unajua kile kifo ambacho Yesu alikufa ilikuwa sio kifo ili afufuke. Umenielewa? Ilikuwa ni kifo anaenda kimoja. Ndio maana alipokitazama hivyo akasema, niende. Kuna katuni moja huwa inanichekesha sana. Aliyeitengeneza naye alitengeneza kwa kweli. Kajamaa fulani kaajabu hivi. Kana mabegi yake ya shule, ila hicho kichwa ukitazama cha ajabu. Ila kana mabegi ya shule. Kanatembea hivi, kufika tu mahali akaanza. Yesu alivyotazama kifo cha milele, akakitazama akasema, hivi ndio naenda kimoja hivi ambao ninawaombea na wapigania wenyewe wamelala. Akina Petro wamelala, alafu mimi naenda kufa. Asema basi, akamgeukia baba yake, maana ni kifo kichungu kuliko vyote. Watu wote wanaokufa sasa hivi hakuna mtu anayekufa kwa uchungu, hayupo, wanalala, ila uchungu wote aliupata yeye. Mwisho akasema, Baba, baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Ni kana kwamba anasema huu mzigo ni mzito, siwezi kubeba. Lakini baba akanyamaza. Niwaambieni, wakati mwingine Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hili. Una uwezo ukamwomba Mungu akuepushie jambo, wakati Mungu anaona njia pekee ya kukufanya uwe imara utokeze ni kukupitisha kwenye hilo jambo. Na mimi nawaambieni, unapoomba sana kitu, umeomba umeomba, Mungu hakiondoi, badilisha maombi. Mwambie, nipe nguvu ya kupita. Haleluya. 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 Wewe ungekuwepo na wana wa Israeli wakati ile wanakimbizwa na Wamisri. Farao anakuja mbele bahari. Wewe hapo unayenitazama wewe. Kitu ambacho ungeomba cha kwanza, Baba, tushushie boti.
Yesu aliposikia jibu la baba yake ni tofauti, imani yake ilijengwa kwa uaminifu wa baba. Uko tayari kumkubalia Mungu hata kama akili yako haielewi? Uko tayari kumwambia Mungu mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu una akili kuliko mimi. Wewe ukiomba mara mbili ukisikia maombi yako hajajibiwa, unasema dhambi gani hii ambayo nimetenda mpaka hanisikilizi? Na mimi nakuuliza, unadhani wanaosikilizwa ni watakatifu? Mpaka mmoja akasema, Pastor, mimi nimejua. Nikamwambia umejua nini? Mungu ana upendeleo bwana. Nikamwambia anao kabisa. Sasa mtuambie tujue kabisa wengine tumekataliwa. Nikamwambia upendeleo wake huko namna hii. Amekupendelea mpaka wewe unaishi mpaka leo, ulipaswa kufa. Najua unaweza ukanitazama ukasema, mchungaji, na wewe umewahi kumwomba Mungu na akanyamaza kimya? Ndiyo, sio mara moja, sio mara mbili kabisa. Hata mimi kuna wakati nilimwomba Mungu kabisa, nilikuwa kwenye hatari iko mbele, nimeiona kabisa ndivyo ilivyo. Nikamwambia Mungu, wewe nikwambie ukweli, naogopa, iondoe. Na kila nilipokuwa nasema iondoe, ndipo ilikuwa inakuja. Nikasema nibadilishe sasa, nianze kufunga na kuomba. Nilivyofunga ndipo spidi ya hatari ikaongezeka. Nikageuza maombi haraka sana, nikamwambia sasa, nimeelewa una mpango lazima ije. Sasa nabadilisha baba, nipe nguvu. Haleluya. Mpaka inanijia, nilikuwa na misuli ya kiroho tayari. Kwa hiyo ikijaribu kunigandamiza, nilikuwa naipush kwenda nje. Haleluya. Hadi ikadondoka huko, nikaangalia hivi ni mimi, anambia nilitaka ujue kwamba unayaweza mambo yote nikikupa nguvu. Imani ya Yesu. Na waulizeni huko tunakoenda tukikataliwa, maana anasema hawataruhusiwa kuuza wala kufanya nini? Je, ukiwa umekosa chakula kabisa, je, utaendelea kumshikilia Yesu au utakubali alama ya mpinga Kristo ili ununue? Ukienda sokoni unaenda kuuza kitu, anakuambia hey, wewe vipi, kuna alama? Na sijui kwamba anatumia njia gani, ziko nyingi sana, usikariri. Unasema sina, sema toa vitu vyako hapa. Utaweza kusimama? Naomba msimame. Kile kikundi cha wale waimbaji ambao nimekuwa nikiwatumia mara kadhaa, naomba mje hapa mbele. Naomba mje hapa mbele ikiwa mpo. Mfungue wimbo namba 156. Wimbo tuimbe kwa kutafakari sana. Namba 156. 156, ukitafakari. Mambo mawili yanayotakiwa ni kumtii Mungu na imani iliyojengwa kwake, lakini ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Namba 156. Naamini kwamba mmeshaipata tayari. Uniongoze Yehova, ni msafiri, ni mnyonge, unitunze, unilinde, unionyeshe njia na kisima cha uzima, maji ya Utabibu, fungua kwa moyo wangu, ninywe na kuponyeka, uninyweshe, unilishe hata nimetosheka, hata nimetosheka. Wakati wa kuvuka ule mto Yordani, hofu yangu ufariji, nione uso wako, nyimbo shangwe, nyimbo shangwe, nitaimba daima. Nitaimba daima. Rudia nyimbo shangwe, nyimbo shangwe, nyimbo nitaimba daima. Yehova Mungu, utii kwa sauti yako ni jambo la kwanza, lakini imani ya Yesu ni jambo la pili. Malaika huyu anapotuambia habari hizi haongei imani kwa Yesu, anasema imani ya Yesu. Yesu, tupe imani, imani yako. Wakati dunia ikihangaika, tusaidie tusimame kwa imani yako. Ninakutukuza sana, maana watoto wako wote utawapa imani hii. Kabla mlango wa rehema haujafungwa, wavute wengi kwako, ambao walishakupokea lakini imani yao ina dhoofu, wape nguvu mpya. Ninakutukuza maana we ni mtenda maajabu. Tazame mtoto wako yule ambaye imani yake anaisikia imepungua, mshike kwa mkono, mpe imani yako, mpe uwezo wa kuisikia sauti yako, mpe uwezo wa kutii, mpe uwezo, maana pasipo wewe hatuwezi kufanya neno lolote. Asante maana umesikia. Asante maana utatenda. Asante maana utatushikilia asipotee hata mmoja, bali wote wafikirie toba. Asante Yesu. Nataka imani hii, imani imara, ambayo haitetemi kitu chote wakati wa shida, wakati wa shida. Baba, pokea maombi yetu kwa Bwana